Mbele mbele tukashinde majaribu, twapiga vita vya imani, tuvumilie, oh, twapiga vita, twapiga vita vya imani, tuvumilie yote, jeshi kubwa la askari tusafiri.
Haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Walio mwamba kwa kanisa, mwamba kwetu sote. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Walio mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Kweli tutamlaki Yesu mawinguni kwa furaha. Tutamlaki mawinguni kwa furaha. Kweli tutamlaki Yesu mawinguni kwa furaha. Tutamlaki mawinguni kwa furaha. Kweli mawinguni, mawinguni pamoja na wandugu. Tutamlaki mawinguni kwa furaha. Kweli mawinguni, mawinguni pamoja na wadada. Tutamlaki mawinguni kwa furaha. Kweli tutamlaki Yesu mawinguni kwa furaha. Tutamlaki mawinguni kwa furaha. Kweli mawinguni, mawinguni pamoja na Branham. Tutamlaki mawinguni kwa furaha. Kweli tutamlaki Yesu mawinguni kwa furaha. Tutamlaki mawinguni kwa furaha. Kweli mawinguni, mawinguni pamoja na Paulo. Tutamlaki mawinguni kwa furaha. Kweli mawinguni, mawinguni pamoja na Wakristo. Tutamlaki mawinguni kwa furaha. Amen.
Que le Seigneur Dieu, notre Seigneur Jésus-Christ, te bénisse, mon frère.
Na Bwana Yesu Kristo akubariki ndugu.
Je change la langue parce que nous avons une sœur qui n'écoute que le français.
Ninabadilisha lugha kwa sababu tuna dada ambaye tu anasikia Kifaransa,
Mais je voulais assez qu'on puisse lire un peu ce verset aussi.
lakini
C'est Psaume 98.
nilipenda tusome hii andiko la Zaburi 98.
C'est une exhortation concernant les chansons que nous sommes en train de faire pour notre Seigneur.
Ni onyo kuhusu nyimbo ambazo tuko nafanya kwa ajili ya Bwana wetu.
Nous allons commencer par le verset 4 jusqu'au 5 seulement.
Tutaanzia kwa mstari wa 4 hadi wa 5.
On sera un peu rapide.
Itakuwa haraka mbio mbio hivi.
Poussez vers l'Éternel des cris de joie.
Amen. Mstari wa 4. Mpigieni Bwana kelele za shangwe,
Vous tous habitants de la terre,
dunia yote.
faites éclairer votre allégresse, éclatez votre allégresse et chantez.
Ipaze sauti kwa nyimbo za shangwe na vinanda.
Amen.
Amen.
Chantez à l'Éternel avec harpe,
Mwimbieni Bwana kwa kinubi,
avec la harpe, on a chanté des cantiques.
kwa kinubi na sauti za kuimba.
C'est pour cela que quand nous sommes en train de chanter,
Ndio kwa maana wakati tunaimba
essayez aussi de hausser votre voix.
tujikaze kupaza sauti, kwa sababu nao ni alama ya shukrani,
Parce que c'est un signe de reconnaissance. Parce que c'est Dieu qui est en train de nous garder, en train de nous protéger.
kwa sababu ni Mungu ndio yuko anatulinda, anatukinga.
Et quand nous chantons, nous ne chantons pas pour une personne, nous chantons pour lui.
Na wakati tunaimba hatumwimbie mtu, tunamwimbia. Amen.
Si vous lisez la Bible,
Na wakati mnasoma Biblia
on dit souvent qu'au ciel, on ne fait que chanter pour lui.
ile wanasema kwamba mbinguni wanamwimbiaka tu, wanaimbiaka Mungu siku yote.
24 heures sur 24. Donc, quand nous chantons, c'est un signe de reconnaissance.
Ni kusema wakati tunaimba, hiyo ni alama ya shukrani.
Il faut le faire vraiment avec un cœur obéissant
Inaomba kuifanya na moyo wa utiifu
et un cœur vraiment qui se tient à Dieu.
na moyo kabisa ambao unajitoa kwa Mungu.
Nous avons quelques salutations de frères.
Tuna salamu hapa kutoka kwa wandugu,
C'est notre frère Bouira et Justin
ni ndugu yetu Bwira na Justin
qui vient de L'église qu'on a commencé à Lubutu, à Maniema.
ambao wako huko kanisa ambayo ilianza Lubutu huko Maniema,
À Maniema, à 350 km de Kindu.
ni kwa kilomita karibu 300 na Kindu huko DRC.
Recevons aussi les salutations du pasteur Bahunga et Denis,
Mpokee vile vile salimio za mchungaji Bahunga Denis
vient de l'assemblée de Ziralo, Sud Kivu.
ambaye anakuwa huko katika kusanyiko la Ziralo Sud Kivu DRC.
Au Sud Kivu. Recevons aussi les salutations de notre frère Sostène.
Mpokee vile vile salimio za ndugu yetu Sosten, nafikiri mnamjua vizuri.
Je pense que vous le connaissez très bien. Il viendra aussi, demain il sera ici pour le contrôle.
Kesho atakuwa hapa ili waangalie tena hali yake ya afya.
Vous savez qu'il était ici pour l'hospitalisation, il avait des problèmes.
Mnajua alikuwa hapa kwa ajili ya matibabu.
Maintenant, il viendra pour le contrôle.
Sasa atakuja ili waangalie namna gani anaendelea.
Nous venons maintenant d'arriver à un moment que Satan n'aime pas.
Tumefika wakati sasa ambao shetani hapendaki,
Le temps où nous devons être maintenant connectés avec lui.
wakati ambapo tunapaswa kuambatana na yeye Mungu.
C'est pour cela, avant même de commencer, nous allons appeler notre frère Achille
Ndio kwa maana mbele tuanze, tutaalika ndugu yetu Ashik
pour qu'il puisse mettre la vase entre les mains du Seigneur.
ili aweke chombo mikononi mwa Mungu.
Approchez notre frère.
Karibu ndugu yetu.
Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye juu mbinguni,
Tout-Puissant Dieu, notre Père qui est au ciel,
asante kutulamsha asubuhi ya leo.
merci de nous avoir réveillés ce matin.
Asante vile vile kutuandalia meza kwa ajili ya chakula ya asubuhi ya leo.
Merci aussi de nous avoir préparé la table pour la nourriture de ce matin.
Baba, tangu zamani ulitumia mwanadamu,
Père, dès d'avant le temps, tu as utilisé l'homme.
ikupendeze asubuhi ya leo.
Qu'il te plaise ce matin, que tu bénisses notre serviteur, que tu bénisses nos âmes
Ubariki mtumishi wetu, ubariki nafsi zetu, na maonyo yenyewe imepitika ya kutukuza na kukuimbia Baba, uizamishe ndani ya nafsi zetu.
et que l'exhortation qui a été donnée concernant de chanter, t'adorer, Seigneur, fais-le pénétrer dans nos âmes
Kila mmoja ajisikie ya kwamba iko mbele yako.
et que chacun se sente qu'il est devant toi.
Wakati utapatia wengine sehemu, nami unikumbuke, na mhubiri naye umukumbuke.
Et quand tu vas donner à chacun sa part, souviens-toi de moi. Souviens-toi du prédicateur.
Sote tukusanyike ndani ya jina lako Yesu Kristo.
Et que tous nous puissions nous réunir dans ton nom.
Ubariki mwanzo na mwisho, ndani ya jina la Yesu Kristo naomba,
Que tu bénisses le début et la fin. Dans le nom de Jésus, je prie.
amen.
Amen.
Amen. Notre frère Divin, je pense que vous avez une nouvelle cliente là derrière.
Ndugu yetu Rubeni, una sijui kama nitasema hivyo hivyo, but una dada huko nyuma ambaye usaidie kwa kutafsiri.
Ok, tuna dada huko nyuma. Vous allez nous aider à faire l'interprétation à la sœur.
Usaidie kutafsiri.
Puis Elie va le faire en Swahili maintenant pour les autres, je pense bien.
Ndugu Elia ataifanya sasa kwa Swahili kwa ajili ya wote.
Approchez notre frère Baseme pour la parole de Dieu.
Karibu ndugu yetu Baseme kwa ajili ya neno la Mungu.
Et que Dieu te bénisse.
Na Mungu akubariki.
Ntilia huku nyuma. Huku nyuma. Hallelujah. Please accept my greetings in the name of Jesus Christ.
Tafadhali mkubali salamu zangu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Last Sunday, we could not give you the report of our mission to Mombasa.
Jumapili iliyopita hatukuweza kuwapa ripoti ya kazi yetu ambayo tulienda fanya huko Mombasa,
But
lakini
we said that we would do it today.
tulisema kwamba tutayafanya leo.
I was thinking that we would Begin with that, but the brothers and sisters think that it may be good to do it afterwards.
Nilifikiria kwamba tunaweza kuifanya mbele, lakini nafikiri tutaifanya kisha kusikia neno.
So our service this morning is going to have those two parts.
Ni kusema ibada yetu ya leo itakuwa na sehemu mbili.
So there is the preaching of the word,
Kusema kutakuwa mahubiri ya neno
and there will be a time allocated to sharing with you some of the testimonies,
na kutakuwa wakati ambao tutaacha ili tuchangie pamoja na kuhusu hizo ushuhuda
which will be like a report to you of our experience
ambazo itakuwa kama vile ripoti kuhusu mazoezi yetu
about what happened in Mombasa.
kuhusu ile ambayo ilitendeka huko Mombasa.
And I think that is very important
Na nafikiri hiyo ni ya muhimu sana
because it is good for us that we know that there are other brothers and sisters elsewhere.
ya kwamba ni vizuri kujua ya kwamba kuna wandugu na wadada huko mahali pengine.
You remember it was a great joy for us when we knew that there are brothers in Kakamega.
Na mnakumbuka ilikuwa furaha kwetu sana wakati tulitambua ya kwamba kuna wandugu huko Kakamega.
And from that, we started to interact with each other.
Na tangu siku hiyo tulianza kuzungumza sasa sisi kwa sisi.
I went to Kakamega.
Nilienda huko Kakamega na ndugu Tindi alikuja hapa,
Brother Tindi came here. Then we went to organize a bigger meeting in Kakamega.
na tena tukaenda kutayarisha mkutano mkubwa huko Kakamega.
And from that meeting, we also became connected with the brothers who had traveled from Mombasa to Kakamega.
Na toka hiyo mkutano tulifikia kuambatanishwa na wandugu ambao walitoka Mombasa wakaenda Kakamega.
And when we thought we were going to organize a return to Kakamega,
Na wakati tulifikiria kwamba tunaweza kufanya mkutano mwingine huko Kakamega kisha miezi 3,
after 3 months, those brothers in Mombasa wanted us instead to go to Mombasa.
sasa hao ndugu wa Mombasa walisema pahali tuende Kakamega, tuende basi Mombasa.
And it was very important
Na ilikuwa ya muhimu sana
for us to go to Mombasa.
kwetu kwenda huko Mombasa.
Now we are connected with our brothers and sisters in Mombasa,
Sasa leo tunaambatanishwa na wandugu na wadada walioko huko Mombasa,
and we are also connected more strongly with the brothers and sisters in Kakamega.
na tena tunaambatanishwa sana na wandugu na wadada wa Kakamega.
We recognize today that we are a big family.
Tunatambua leo ya kwamba sisi ni familia kubwa.
Amen.
Amen.
And we also feel that the responsibility, our responsibility, becomes bigger and bigger.
Na tunahisi ya kwamba sasa majukumu yetu inakuwa makubwa,
And it's not only a responsibility for those who preach,
na sio tu majukumu ya wale ambao wanahubiri,
it is also a bigger responsibility for all of us as a church.
vile vile ni majukumu kubwa kwa ajili yetu sote kama vile kanisa.
Amen.
Amen.
It is very important for every child of God to understand what are our responsibilities.
Ni vizuri sana kwa mtoto wa Mungu kuelewa ni nini ndio majukumu yetu.
Otherwise, we are walking like blind people.
Kinyume ya ile, hapo tutakuwa tukitembea kama vipofu.
Amen.
Amen.
Now, I will take a few minutes
Na nitachukua minute ama dakika chache
to talk a little bit about those responsibilities.
kuzungumza kidogo kuhusu hizo majukumu.
And I hope that after I have spoken, you will understand better when I say we all have a responsibility as a church.
Na natumaini kisha kusikia neno ama kisha mimi kusema, tutaelewa ni nini majukumu yetu sisi kama vile kanisa.
Because most of the time, The children of God, they think that the responsibility is only for those who preach.
Kwa sababu mara nyingi watoto wa Mungu ama wengi wanafikiri ya kwamba majukumu tu ni ya kwa wale wanaohubiri.
And sometimes it's also the preachers who think like that.
Na wakati mwingine ni wahubiri ndio wanafikiri nao hivyo.
Amen.
Amen.
So we will stand up
Tutasimama
and we will read in two places.
na tutasoma mahali mbili.
First, we will read in Ephesians chapter 6,
Kwanza tutasoma katika Waefeso sura ya 6,
and we will read from verse 19
tutaanzia kwa mstari wa 19
up to 20.
hadi 20.
We will also read in 2 Timothy 2,
Na nitasoma vile vile katika Timotheo wa pili sura ya 2
and we will read verse 15.
na tutasoma mstari wa 15.
So Ephesians chapter 6,
Waefeso sura 6
verse 19.
mstari wa 19.
Maybe to give a good context, let's begin from verse 18.
Na huenda kwa kuleta uwazo yote, acha tuanze kwa mstari wa 18.
Praying always with all prayer and supplication in the Spirit, being watchful to this end with all perseverance and supplication for all the saints, and for me, that utterance may be given to me, that I may open my mouth boldly to make known the mystery of the gospel, for which I am an ambassador in chains, that in it I may speak boldly as I ought to speak.
Kiwa mkiomba kwa Roho siku zote, katika sala zote na maombi, mkikesha kila wakati mkiwaombea watakatifu wote. Niombeeni na mimi pia, ili kila nifunguapo kinywa changu nipewe maneno ya kusema, niweze kutangaza siri ya Injili kwa ujasiri, ambayo mimi ni balozi wake katika vifungo. Ombeni ili nipate kuhubiri kwa ujasiri kama inipasavyo. Amen.
Amen. Now we go to 2 Timothy chapter 2,
Nenda katika Timotheo wa pili sura ya 2,
and we read verse
tunasoma mstari wa 15.
Be diligent to present yourself approved to God, a worker who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth.
Jitahidi kujionyesha kwa Mungu kuwa umekubaliwa naye, mtendakazi asiye na sababu ya kuona haya, ukilitumia kwa usahihi neno la kweli.
Amen.
Amen.
Let us pray.
Tuombe.
Lord God, creator of everything,
Bwana Mungu muumbaji wa vitu vyote,
we thank you for giving us the opportunity to be here again this morning.
tunakushukuru kwa kuwa umetupa fursa ya kukua mahali hapa jioni, asubuhi ya leo.
Thank you for allowing that we should not be distracted by anything else.
Asante kwa sababu utaruhusu tusizubazwe na kitu chochote.
You have made it possible for us to put everything aside and to be here.
Umetuwezesha ili tuweke vitu vyote kando na kuwa mahali hapa.
We have come here to fellowship with you.
Tumekuja hapa ili tushirikiane na wewe.
We come here as people who are hungry and thirsty,
Tunakuja hapa kama vile watu ambao wana kiu na njaa,
and we hope that we will eat at your table.
na tunatumaini ya kwamba tutakula mezani pako.
We have come here as disciples,
Tumekuja hapa kama vile wanafunzi,
and we want to sit at your feet
na sisi tunataka tukae miguuni pako
that we may listen to your instructions,
na ili tusikilize shauri zako,
believing that your instructions will give us intelligence and wisdom
tukiamini ya kwamba mashauri yako yatatupa hekima na akili,
so that you can achieve the purpose for which you are gathering with us.
ili ufikie kutimiza shabaha ambayo inaacha unakusanyika pamoja nasi.
The purpose for which you are gathering for us, with us,
Sababu ajili yake unakusanyika pamoja nasi
is to give us the character of Christ,
ili utupe tabia ya Kristo,
so that we may speak like Christ,
ili tufikie kusema kama Kristo,
so that we may think like Christ,
ili tuwaze kama Kristo,
so that we may decide like Christ,
ili tufikie kuchukua kusudio kama vile Kristo,
so that we may act like Christ,
ili tutende kama Kristo,
we may live like Christ,
ili tuishi kama Kristo,
we may be identified with Christ.
ili tujitambulishe na Kristo.
We want to resemble you, Lord.
Tunataka tukufanane, e Bwana,
And you have this purpose, and we know you can achieve this purpose.
na wewe una shabaha hiyo, na tunajua ya kwamba unaweza kutimiza hiyo shabaha.
Here we are, Lord.
Tuko hapa Bwana,
Do according to your will for us.
utende kulingana na mapenzi yako kwa ajili yetu.
We pray in the name of Jesus Christ.
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Let us be seated.
Unaweza keti.
Let me go back to the book of Ephesians,
Acha nirudie katika kitabu cha Waefeso,
Ephesians 6.
Waefeso sura 6.
When we read where we were reading,
Wakati tunasoma mahali ambapo tulikuwa tunasoma,
we see from verse 18 that Paul is telling the Christians
tunaona kuanzia mstari wa 18 Paulo anaambia Wakristo
that it is important to wear the weapons of God.
ya kwamba ni ya muhimu sana kuvaa silaha za Mungu.
And in verse 18,
Na kwa mstari wa 18
he underlines the importance of praying.
anakazia kuonesha umuhimu wa maombi.
And I want to tell you that I understood the importance of praying more when I read this verse.
Na nawaambia kwamba mimi nilifikia kuelewa umuhimu wa maombi wakati nilisoma hii andiko.
I understood it better.
Nilielewa vizuri sana, ama vizuri zaidi ndio.
Vizuri zaidi. Yes. I knew that praying is important.
Mimi tangu mbele nilijua kwamba kuomba ni vizuri,
But from this verse, we understand that praying is even more important than we think.
lakini toka hii andiko tunaelewa ya kwamba maombi ni ya muhimu sana kushinda gizi tunawaza.
Praying always with all prayer and supplication.
Mkuwe mukiomba siku zote na mukisihi. Amen.
Supplication is kusihi.
Kusihi.
Okay. In the Spirit.
Kwa Roho.
Being watchful to this end.
Mukikesha. Amen.
Huh?
Mukikesha kwa hiyo.
I want you to translate this as it is. Being watchful to this end.
Hapa inaandikwa ya kwamba mkikesha kila wakati.
Is it written differently in someone's Bible?
Kuna mwingine ambaye katika Biblia yake inaandikwa kinyume ya hiyo ama tofauti na ile.
Huh?
En français, on dit veillez à cela avec une entière persévérance.
À cela.
Mukeshe kwa hiyo mukidumu. Amen.
Okay. What is it said in your Bible?
And pray in the Spirit on all occasions with all kinds of prayers and requests.
Okay.
Nasema muombe mahali pote kwa Roho, kwa kusihi, kwa kusihi.
Okay. Now translate from this.
Sawa, tafsiri sasa.
Being watchful to this end.
Mkiwa waangalifu hata mwisho.
No.
Ama
To this end. Kwa hiyo.
Kwa hiyo tukio, kwa hiyo
mkiwa wa mwisho.
No. To this
shabaha.
Ama kwa hiyo shabaha
end. Kwa hiyo.
Kwa hiyo
Huh?
ndio.
tukio, kwa hiyo shabaha.
Yes. To this end. Kwa hiyo.
Kwa hii,
All perseverance and supplication for all saints.
Kwa hiyo tukio, kwa hiyo shabaha.
To this end.
kwa kudumu
Kwa hiyo.
Kwa hiyo tukio, kwa hiyo shabaha.
na kwa kusihi, kwa hii,
To this end. Kwa hiyo. And for me.
Kwa hiyo tukio, kwa hiyo shabaha.
na mniombee mimi pia.
To this end. Kwa hiyo.
Kwa hii,
Amen.
Kwa hiyo tukio, kwa hiyo shabaha.
I had never paid so much attention to Paul asking the Christians to pray for him.
To this end, kwa hiyo tukio, kwa hiyo shabaha. To this end, kwa hiyo tukio, kwa hiyo shabaha.
Kwa hii nilikuwa sijawahi kuweka makini yangu sana wakati Paulo alikuwa anaambia Wakristo wamwombee.
To this end, kwa hiyo tukio, kwa hiyo shabaha. To this end, kwa
I had not
Kwa hii
hiyo
discovered that
nilikuwa sijagundua hiyo
tukio, kwa hiyo shabaha. To this end, kwa hiyo tukio, kwa hiyo shabaha.
Paul wanted the Christians to pray for him.
ya kwamba Paulo alitamani sana Wakristo wamwombee.
To this end, kwa hiyo tukio, kwa hiyo shabaha. To this end, kwa
Kwa hii,
Amen.
hiyo
amen.
And verse that is now verse 19.
tukio, kwa hiyo shabaha. To this end, kwa hiyo tukio, kwa
Hiyo ni mstari wa 19.
And for me.
hiyo shabaha. To this end, kwa hiyo tukio, kwa hiyo
Niombeeni na mimi pia.
Amen.
shabaha.
And when I read that, I said,
Kwa hiyo tukio,
Amen.
Paul wanted
Niombeeni na mimi.
kwa hiyo tukio,
Christians to pray for him. Amen.
Amen. Kumbe Paulo alitamani Wakristo wamwombee.
kwa hiyo.
Paul believed that he needed the prayers of the Christians.
Paulo aliamini ya kwamba anahitaji maombi ya Wakristo.
This great apostle,
Huyu mtume mkubwa,
apostle and prophet,
yeye alikuwa nabii na mtume,
chosen by Jesus Christ,
alichaguliwa na Yesu Kristo.
and his calling had no doubt.
Na kwanza uwito wake haupaswi kushakiwa.
He could not doubt his calling.
Hangeweza hata kushakia kuhusu uwito wake,
And nobody could doubt his calling.
na hakuna mtu yoyote angelishakia uwito wake.
When the Lord God called him
Wakati Bwana Mungu alimuita
and gave him the commission to go and preach the gospel,
na akamupa kazi ya kuenda na kuhubiri Injili,
he spoke to him with an audible voice.
Mungu alisema naye na Paulo akasikia ni usauti yenye kusikika.
He heard the voice of Jesus.
Alisikia sauti ya Yesu.
In that respect, Paul is special.
Na kwa hali hiyo Paulo yeye ni wa kipekee kabisa.
Many preachers have heard God's voice inside their hearts.
Wahubiri wengi wameacha kusikiliza sauti ya Mungu, lakini katika mioyo yao.
Paul heard the call of Jesus audibly,
Lakini Paulo yeye alisikia uito wa Yesu kwa sauti inayosikika.
the way you are listening to me.
Jinsi mnanisikiliza sasa hivi.
And he says also, pray for me,
Na akasema mniombee na mimi pia,
that utterance may be given to me.
ili kila nifunguapo kinywa ama kila mlango ifunguliwe kwangu,
No, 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 no. No, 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 no. That utterance may be given to me.
ili nipate kukubaliwa kuingia.
No, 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 no.
Oh.
Utterance.
Utterance.
Maneno. What is it? What does that say in what What is it said in French?
En français, afin qu'il me soit donné quand j'ouvre la bouche.
Donner quoi?
Qu'il me soit donné quand j'ouvre la bouche de faire connaître hardiment et librement le mystère de l'évangile.
Okay, what does it say in Kiswahili?
Kiswahili inasemeka, ili kila nifunguapo kinywa changu nipewe maneno ya kusema.
Uh-huh. Aha, yes, yes. Utterance.
Funguapo kinywa changu sema.
Uh-huh, aha, yes. You understand that? Paul is praying that when he opens his mouth,
Paulo yeye anaomba, anasema wakati anafungua kinywa chake
utterance may be given to him.
apewe maneno ya kusema. Amen.
So,
Ni kusema
this is important for a preacher.
hii ni ya muhimu kwa mhubiri.
But Paul is recognizing that a preacher does not always have that utterance that is required.
Amen. Lakini Paulo anatambua ya kwamba mhubiri hana hiyo usemi wa kusema ambayo inatakiwa kwake.
That must be given to him
Anasema hiyo usemi inapaswa ipewe kwake
so that the work of ministry may be effective.
ili kazi ya huduma itimilike.
When utterance is given to him,
Wakati anapewa maneno ya kusema,
when he opens his mouth,
wakati anafungua kinywa chake,
he must say something which will help the people of God,
anapaswa sema kitu ambacho kitasaidia watu wa Mungu.
so that the people of God may be given knowledge,
Ili watu wa Mungu wapewe ujuzi,
they may be given understanding,
ili wapewe kuelewa,
so that they may be given the faith which is necessary for their salvation.
ili wapewe imani ambayo inatosha kwa ajili ya wokovu wao.
Amen.
Amen.
So that the people of God,
Ili watu wa Mungu
they may not be wondering, where are we going?
wasipate kujiuliza tunaenda wapi?
What is he talking about?
So huyu anazungumzia nini?
What he's talking, is it really for me?
Huyu ile ambayo huyu anasema, je, ni yangu kweli? Ni sehemu yangu?
But I don't understand what he's talking about.
Lakini mbona sielewi mambo anazungumza?
Is that for me or for someone else?
Je, hiyo maneno anasema ni kwa ajili yangu kwa mtu mwingine?
Hallelujah.
Amen.
So,
Ni kusema
he says, when I open my mouth,
Paulo anasema wakati nitakapofungua kinywa changu,
it means that you don't have that with you.
ni kusema hauna hiyo maneno pamoja na wewe, unapaswa kupewa hiyo maneno.
It must be given to you. It is given to you as a means to do the job.
Amen. Hayo inapewa kwako kama vile njia yako kufanya kazi.
Means. Vifaa.
Ama vifaa ndio.
Yes, means.
Ndio.
That must be given to you as means to do the job.
Hiyo inapaswa kupewa kwako kama vile kifaa kwa kufanya kazi.
The right words must be given to the preacher
Maneno sahihi inapaswa kupewa mhubiri
so that the sound may not be uncertain.
ili sauti isiwe yenye haisikilike vizuri.
Because the Bible says,
Kwa sababu Biblia inasema
if the sound is uncertain,
kama tarumbeta inatoa sauti isiyosikilika vizuri,
how will people prepare?
namna gani watu watajitayarisha?
So the sound must be certain.
Kusema sauti inapaswa kuwa wazi, kusikilika vizuri.
So the preacher is coming to serve the people of God.
Kusema mhubiri yeye anakuja kutumikia watu wa Mungu,
He is To do the job of Jesus Christ,
Anakuja kufanya kazi ya Yesu Kristo.
he must have the means necessary to do that job.
Yeye anapaswa kuvikwa vifaa vinavyostahili ili afanye hiyo kazi.
And Paul is saying, when I open my mouth,
Na Paulo anasema wakati nifunguapo kinywa changu,
the words that I speak,
maneno nitakayosema,
they will, so that they should be given to me.
ili hiyo maneno nitakayosema inipewe.
Hallelujah.
Amen.
And he's telling the Christians, what I'm asking you to do for me,
Na anaambia Wakristo, ile ambayo nawaomba mfanye kwa ajili yangu, mniombee.
pray for me,
Amen.
so that when I open my mouth,
Ili wakati nitakapofungua kinywa changu
I may be given the utterances
nipewe maneno ya kusema
that are necessary to do the job.
ambayo inayofaa ili nifanye kazi vizuri.
And here he says,
Na hapa anasema
that I may open my mouth to make known the mystery of the gospel.
ili nifungue kinywa changu niweze kutangaza siri ya Injili kwa ujasiri.
Amen.
Amen.
To make known the mystery of the gospel.
Hivi niweze kujulisha siri za Injili.
Hallelujah.
Amen.
So when a preacher is preaching,
Nikusema wakati mhubiri anahubiri,
there is a purpose for preaching.
kuna shabaha kwa ajili ya kuhubiri.
Amen.
Amen.
The purpose of preaching
Shabaha ya mahubiri
is to make known the mystery of the gospel.
ni kujulisha siri za Injili.
That is the end of the gospel. Those are the ends.
Hizo ndio naweza kusema shabaha za mahubiri.
Yes. Shabaha.
Ndio. Ama lengo
Lengo.
ama kifukuzio, yote ni sawa.
Yes. What else we can say?
Nini ingine?
Lengo, shabaha,
Taraja, yes.
vitukio,
Ama tukio, ndio mahubiri, the impact
tukio. Amen. Yes. To make known the mystery of the gospel.
ni kujulisha siri za Injili.
That is the reason why we join a church.
Na ndio kwa sababu tunaingia katika kanisa,
That is why we choose a church.
na ndio kwa sababu hata tunachagua kanisa letu la mahali,
That is why we go to assembly.
na ndio kwa sababu tunaenda katika makusanyiko.
I remember that morning of a Sunday
Nakumbuka hiyo asubuhi ya hiyo Jumapili,
when I could not go to do my job,
wakati sikuweza tena niende fanya kazi yangu,
I decided to join a group of people who were listening to the Word of God.
nilikusudia nijiunge pamoja na watu ambao walikuwa wanasikiliza neno la Mungu.
I did not know anyone in that group.
Nilikuwa sijui hata mtu mmoja katika kundi hiyo.
I used to pass by and I used to hear people shouting, singing.
Nilikuwa nazoea kupita pale na kusikiliza watu wakilalamika, wakiimba, nikaikala sasa.
I sat down. I did not know anyone.
Nilikuwa sijui hata mtu mmoja.
When I listened to the preaching that morning,
Na wakati nisikia mahubiri asubuhi ile,
I told myself in my heart,
nilijiambia mwenyewe ndani ya moyo wangu,
this is how I want the Bible to be taught to me.
hivi ndo nataka Biblia ifundishwe kwangu. Amen.
This is how I want people to teach me the Bible.
Hivi ndo nataka watu wanifundishe Biblia.
I made that decision
Na nikachukua hiyo kusudio na nikasema nitarudi tena.
and I said, I will come back. And I came back.
Na nilirudi, na tena nikarudia, tena nikarudia.
And then I came back. And then I came back. And I spent 4 months coming there.
Na nilipitisha miezi 4 wakati nilikuwa nikienda tu hapo.
I did not speak to the pastor.
Kwanza sikuzungumza Hata na mchungaji, sikusema na mtu yoyote, lakini nilichukua kusudio na nikasema hili litakuwa kanisa langu.
I spoke to nobody. But I had taken the decision that this is going to be my church. And after 4 months, I said, I have no doubt that this is the right doctrine.
Na kisha miezi hii nilisema hapa sina shaka ya kwamba hii ni mafundisho safi, hii ndio kanisa ya kweli, na nikachukua ubatizo wangu katika jina la Yesu.
This is the right church. And I took my baptism in the name of Jesus Christ. And since that day, I see the Bible
Na tangu siku ile nilianza kuona Biblia
as not only a book,
kama si tu kitabu,
because many books have been written by men
kwa sababu vitabu vingi viliandikwa na watu na wanawake vile vile, wanaume na wanawake, lakini hiki kitabu ni kitabu kiliandikwa na Mungu mwenyewe.
and women. But this book is the book written by God.
Amen.
Hallelujah. Because
Kwa sababu
I understood
nilielewa
the purpose of preaching.
shabaha ya mahubiri.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes something happens in the church.
Wakati mwingine kitu kinatendeka katika kanisa, Mungu anasema na wewe
God speaks to you and the preacher doesn't know.
na mhubiri hajui. Kweli.
Amen.
Amen.
And the brother and the sister sitting aside you doesn't know.
Na hata ndugu au dada ambaye anaketi karibu yako naye hajui.
And you take a decision.
Na kisha unachukua kusudio
Your husband doesn't know.
na hata mume wako hajui, mke wako hajui.
Your wife doesn't know. Hallelujah.
Amen.
A decision has been taken because something has happened.
Hapo kusudio kwa sababu kuna kitu kimetendeka,
Because God has done something.
kwa sababu Mungu amefanya kitu fulani,
Because God has made known the mystery of the gospel.
kwa sababu Mungu amekujulisha siri ya Injili.
Hallelujah.
Amen.
So it's not the work of the preacher.
Kusema hiyo si kazi ya mhubiri.
Paul is saying that those right words must be given to him.
Paulo anasema ya kwamba hiyo masemi inayofaa ipewe kwake.
Amen.
Amen.
Now the right words,
Kusema maneno yanayofaa
it is not English.
si Kizungu, si Kifaransa, si Kiswahili, lakini maneno inayofaa ni neno la Mungu ambayo limesemwa vizuri, limesemwa waziwazi,
It's not French. It's not Kiswahili. The right words is the word of God spoken correctly, spoken clearly, so that you can understand that it is for you.
ili ufikie kuelewa ya kwamba hili neno ni langu,
It is for your well-being.
ni kwa ajili ya mema yangu. Amen.
It is also the words that are according to the doctrine of the Bible.
Na ni vile vile ni neno ambazo zinalingamana na mafundisho ya Biblia.
Amen.
Amen.
They must be correct,
Zinapaswa kuwa sahihi,
correct language, and they must be according to the doctrine of the apostles
usemi ulio wazi, na zinapaswa kuambatana na mafundisho ya mitume na manabii.
and the prophets. Hallelujah.
Amen.
So, preaching has the means
Kusema ni kusema kuhubiri neno inafaa kuwe vifaa
and also ends.
na inaomba kuwe shabaha, malengo.
Amen.
Amen.
And what Paul is saying now,
Sasa ile ambayo Paulo anasema
it is praying
ni kuomba wamuombee
for
kwa ajili,
the ends,
aombe kwa ajili ya shabaha ya mahubiri na apate vifaa. Ndio
for the end, for the means and ends of preaching.
anaomba hiyo vifaa na afikie shabaha ya mahubiri.
Kuomba kwa ajili ya vifaa na shabaha
Praying for the means and the objective of the target of the or the ends of preaching.
ya mahubiri. So this is what the church has to do for the preachers.
Sema ile ndio kanisa inapaswa fanya kwa ajili ya wahubiri.
Amen. And this is what Paul is saying.
Na ni ile Paulo anasema
That is very clear.
Hiyo ni wazi kabisa.
And if you are curious,
Sasa kama unataka kujua tena sana,
you can go now in the Bible
unaweza kwenda sasa katika Biblia,
and you can see that in many instances, Paul was asking the church to pray for him.
utaona ya kwamba mara mingi Paulo wakati kama na huo alikuwa anaomba kanisa imwombee.
I went to the book of Romans.
Nilienda katika kitabu cha Warumi,
I saw that Paul was asking the Romans to pray for him.
niliona Paulo alikuwa anaomba Warumi wamwombee.
To the book of Thessalonians,
Na katika kitabu cha Watesalonika
I saw that Paul is asking for the Thessalonians to pray for him.
niliona Paulo anaomba Watesalonika wamwombee.
Hallelujah.
Amen.
So you see that the church has a responsibility also.
Unaona sasa kanisa nayo ina jukumu la kuomba.
Hallelujah. And as we are saying that now we have a bigger responsibility.
Na kitu tulikuwa tukisema kwamba leo tuna jukumu kubwa.
We have a responsibility to pray for the Assembly of Nairobi
Tuna hiyo majukumu ya kuombea kwa ajili ya kanisa la Nairobi
and for those who preach in Nairobi.
na kwa wale ambao wanahubiri hapa Nairobi.
But we also know that our brothers and sisters in Kakamega also need what we need.
Lakini tunajua ya kwamba wandugu zetu na wadada zetu huko Kakamega nao wanahitaji ile ambayo tunahitaji.
And those that we have just discovered in Mombasa also,
Na wale ambao tumegundua karibuni huko Mombasa
they have the same needs as ourselves.
nao wana mahitaji kama zetu.
Amen. When I went to Mombasa,
Wakati nilienda Mombasa,
when I stood in front of the congregation the first day,
wakati nilisimama mbele ya makutano siku ya kwanza,
I was disappointed.
mimi nilikatishwa tamaa.
But I understood later that I was mistaken.
Lakini baadaye nilielewa kwamba mimi ndio nilikuwa katika makosa.
I was disappointed because I was expecting to see a room completely full of new people.
Nilikatishwa tamaa kwa sababu mimi nilikuwa natarajia kuona hicho chumba chote kinajaa watu.
I knew that we had printed 100 invitations.
Nilijua ya kwamba tuliprinti aliko karibuni 100.
100 invitations.
Aliko 100.
So I was saying, if we have distributed 100 invitations,
Sasa nilikuwa nikisema kama tumegawanya hizo aliko 100,
there must be at least 50 new people.
unaweza kuwa hata watu 50 ambao walialikwa.
But that day, there were approximately 10 people who were invited, who were there.
Lakini hiyo siku walikuwa takriban ama karibuni watu 10 ambao walialikwa.
Then I said, the 90 other invitations, though they are wasted like that.
Nikisema hizo aliko 90, sasa hizo zimepotea tu bure hivyo.
But during the 3 days that we spent there,
Lakini muda wa hizo siku 3 ambao tulipitisha huko,
and Brother Biamana mentioned that here,
na ndugu Biamana alisema kuhusu ile hapa,
the brothers and sisters,
wandugu na wadada
many had come from Kakamega.
wengi walitoka Kakamega.
And Brother Tindi used to tell me that, you know, there are brothers and sisters who would like to go, but, you know, they don't have the means of transportation.
Na ndugu Tindi alikuwa ananiambia kuna wandugu wengi na wadada nao wangetamani kuja huko Mombasa, lakini walikuwa hawana fare.
I saw that during those 3 days,
Niliona muda wa hizo siku 3
how the brothers and sisters were writing, they taking note.
namna gani wandugu na wadada walikuwa wanaandika mahubiri yani.
I was happy.
Mimi nilifurahi sana.
Amen.
Amen.
So I said, so for me, so I thought I had come here for the invitees.
Mimi nilifikiria kwamba nilienda huko Mombasa kwa ajili ya walioalikwa.
But I realized that it was not for the invitees.
Lakini nilitambua ya kwamba haikuwa kwa ajili ya wale wangelialikwa,
It was for our brothers and sisters.
ilikuwa kwa ajili ya ndugu zetu na dada zetu.
Amen.
Amen.
So the word of God was spoken for them.
Ni kusema neno la Mungu lilisemwa kwa ajili yao.
So we had gone there for them
Ni kusema tulienda huku kwa ajili yao
so that they may gain understanding
ili wapate kuelewa
of the mystery of the gospel
siri za Injili vizuri zaidi.
better. Amen.
Amen.
And I'm sure that those who understood, they will spread the news.
Na nina uhakika ya kwamba wale ambao walielewa watasambaza hizo, yani hiyo Injili. Amen.
Amen. Let us go now to the book of Timothy, where we read.
Twende sasa katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili mahali ambapo tulisoma.
2 Timothy chapter 2.
Timotheo wa pili sura ya pili
Verse 15 we read.
mstari wa 15.
Verse 15 we read. Excuse me. Be diligent to present yourself approved to God, a worker who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth.
Jitahidi kujionyesha kwa Mungu kuwa umekubaliwa naye, mtendakazi asiye na sababu ya kuona haya, ukilitimia ama ukilitumia kwa usahihi neno la kweli.
Amen.
Amen.
Now this Paul who is asking for prayers
Sasa huyu Paulo ambaye anaomba maombi
so that God may give him the means
ili Mungu amupe vifaa
to achieve the ends of the gospel.
ili atimize shabaha ya Injili.
Now he's telling Timothy, who is another preacher,
Hapa anamwambia Timotheo ambaye ni mhubiri mwingine,
he says, be diligent.
sasa ujitahidi, uwe na bidii.
Yes, be diligent
Hiyo, uwe na bidii
to present yourself.
kujionyesha wewe mwenyewe.
Let me stop there.
Acha nisimamie hapa.
Be diligent means
Kuwa na bidii inamaanisha
do your best.
ufanye ile ambayo unafikiri ni vizuri zaidi.
Do your best.
Fanya iliyo bora zaidi.
Ile yote ambayo unaweza fanya. Yes.
Yote ambayo unaweza fanya,
Yes. Do your best.
ufanye yote ambayo unaweza fanya,
Work hard.
utumike nguvu sana hadi nguvu zako zote uzitumie.
Make every effort.
Ufanye bidii yote ama ujitahidi yote.
It means that a servant of God should not be lazy.
Ni kusema mtumishi wa Mungu apashe kuwa mvivu
To achieve these ends of the gospel,
ili afikie kutimiza shabaha ya Injili.
Timothy must do his best.
Timotheo anapaswa kufanya yote awezavyo.
Timothy should not be lazy.
Timotheo hapaswi kuwa mvivu,
He must make every effort.
anapaswa kuweka bidii yote,
He must educate himself.
anapaswa jielimisha vizuri,
He must discipline himself.
anapaswa kuwa na nidhamu.
Amen.
Amen.
He must work.
Anapaswa tumika.
You cannot just sleep and think that by sleeping, the ends of the gospel will be achieved.
Upaswi tu kulala na unafikiria kwamba kwa kulala wako shabaha ya mahubiri itatimia.
You must do something.
Unapaswa kufanya kitu fulani,
You must be diligent.
unapaswa kuwa na bidii. Amen.
Hallelujah. This is How an experienced preacher is talking to a less experienced preacher.
Amen. Hivi ndivyo mhubiri ambao amekuwa na mazoezi nyingi anazungumza kwa kijana mhubiri. Amen.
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 That is why
Na ndio kwa sababu,
a mother, when a mother has time with her daughter,
ndio kwa maana wakati mama ana muda pamoja na binti wake,
the mother teaches the daughter.
mama anamfundisha binti wake.
Amen.
Amen.
You parents teach the children.
Wazazi wanafundisha watoto,
They tell the children, when I was young like you,
wanaambia watoto, wakati nilikuwa mchanga kama wewe,
I used to think this,
nilikuwa nafikiri hivi, lakini nilikuwa nafikiri vibaya.
but I was mistaken. I did this and I made a mistake.
Nilifanya hivi na nilifanya kosa.
Now you don't make that mistake.
Sasa wewe usifanye hiyo kosa tena. Amen.
Amen. I used to drink beer
Nilikuwa nakunywa bia pombe huko, na nilikuwa ninakuwa mlevi, na wakati nilikuwa nimelewa,
and I used to be drunk. And when I was drunk, people would ridicule me
watu wangeweza kunidharau gizi wanataka,
because I will talk nonsense,
kwa sababu nilikuwa nasema mambo yasiyokuwa na maana,
because I would behave in a funny manner,
kwa sababu nilikuwa najikamata katika hali ya ovyo,
and because I would waste my money on something which does not serve any purpose.
na kwa sababu nilikuwa natumia pesa yangu kwa ajili ya kitu ambacho kilikuwa hakina faida.
Now, you don't do that.
Wewe mwanangu usifanye hivyo.
Amen.
Amen.
And a child who is listening,
Sasa na mtoto ambaye anasikiliza kwa makini,
a child who is attentive,
mtoto ambaye anasikiliza na umakini,
will even be better than the parents.
yeye anaweza kuwa hata mzuri zaidi kushinda mzazi wake.
Because you will avoid the mistakes that your parents made.
Haleluya. Kwa sababu utaepuka makosa ambayo wazazi wako walifanya.
Why do the same mistakes as your parents?
Kwa nini kufanya makosa yale yale?
Why do you want to try something that your parents have told you they are not profitable?
Kwa nini unataka kujaribu hiyo mambo ambayo wazazi wako walikwambia haina faida?
Amen.
Amen.
Do you understand that?
Je, mnaelewa hiyo?
So those who are more experienced, they coach those who are less experienced.
Ni kusema wale ambao wana mazoezi nyingi sana wanafundisha wale ambao hawana mazoezi.
Hallelujah.
Amen.
Be diligent.
Uwe na bidii.
And then he says,
Kisha anasema
to present yourself approved to God.
ili ujionyeshe mbele ya Mungu kama umekubaliwa.
Aha. That is very important.
Hii ni ya muhimu sana.
A preacher must be approved.
Ni kusema mhubiri anapaswa kukubaliwa,
Approved by God.
kukubaliwa na Mungu. Amen.
It's not only saying because I have my air ticket in my pocket, I can pay my ticket, let me go.
Hawezi kusema kwa sababu mimi nina tiketi yangu ama nina pesa, acha niende tu kwenye uwanja wa ndege.
You must be approved.
Unapaswa kwanza kukubaliwa.
Brother Branham
Ndugu Branham
gave a sermon,
alitoa mahubiri moja,
and it would be important for everyone to read that sermon.
na itakuwa ya muhimu kwa kila mmoja hapa aende na kusoma hiyo mahubiri.
You can read it, you can listen to it.
Unaweza kuisoma na unaweza hata kuisikiliza.
If you go to YouTube, you can listen to it.
Ukaenda kwenye YouTube platform unaweza kuisikiliza.
He spoke about doing God a service
Alisema kuhusu kumtumikia Mungu kazi
without his willingness.
bila mapenzi yake ama kinyume ya mapenzi yake.
Amen.
Amen.
So we can do something for God
Ni kusema tunaweza kufanyia kitu fulani kwa ajili ya Mungu
and we are happy, but God is not happy.
na sisi wenyewe kwanza tunafurahi, lakini Mungu yeye hafurahi.
We can do something for God and we are satisfied,
Tunaweza fanyia Mungu kitu na sisi Tunahisi kwamba tumetosheka,
But God is not satisfied because it's not according to the will of God.
lakini Mungu yeye hatosheki, kwa sababu ile ambayo tunafanya hailingamani na mapenzi ya Mungu.
And in that sermon, the prophet shows that when you do something for God,
Na hiyo mahubiri, katika hiyo mahubiri nabii anaonyesha, anasema wakati unafanya kitu kwa ajili ya Mungu,
you must be certain
unapaswa kuwa na uhakika
that you are the right person to do that.
ya kwamba ni wewe ndio unafaa kufanya hiyo,
Because there may be someone else who is more qualified than you to do it.
kwa sababu kunaweza kuwa mwingine huku nje ambaye anastahili tena zaidi kuliko wewe.
Amen.
Amen.
That is why in a church, in a congregation, we must know one another.
Ndio kwa sababu katika kanisa, katika kusanyiko tunapaswa kujuana.
We must know the gifts that God has given to our brothers and our sisters.
Tunapaswa kujua karama ambazo Mungu alipatia wandugu zetu na dada zetu.
Amen.
Amen.
In the work of God, we must recognize those people that God has sent.
Katika kazi ya Mungu tunapaswa kutambua wale watu ambao walitumwa na Mungu.
Amen.
Amen.
When we recognize those people that God has sent,
Wakati tunatambua wale watu ambao Mungu alituma, sasa hapo tunaweza kuwasikiliza
then we can listen to them because we know they have a responsibility.
kwa sababu tunajua wana majukumu.
And if they have a responsibility, God will give them the means
Kama wana majukumu, Mungu atawapa vifaa
in order for God to achieve his ends.
ili Mungu afikie kutimiza shabaha yake.
So you must recognize if God has sent a prophet, you must recognize that prophet.
Kusema unapaswa tambua kama Mungu alituma nabii, unapaswa tambua huyo nabii.
If God has sent a doctor, you must recognize that doctor.
Kama Mungu alituma mwalimu, unapaswa kutambua huyo mwalimu.
If you are a believer in this time, or if you are a preacher in this time, and you don't know that God sent a prophet in this time,
Kama wewe ni mwalimu katika hii wakati, au kama wewe ni wa hii wakati, na kwamba ujue kama Mungu alimtuma nabii kwa wakati huu,
your ministry is working outside of the will of God.
amen, hapo huduma yako inatumika nje ya mapenzi ya Mungu.
If you have a ministry today in 2024, if you have a ministry, you are an evangelist, or you are an apostle, or you are a pastor, or you are a prophet, or you are a teacher, your ministry must be connected to the ministry of that prophet.
Kama una huduma leo katika hii mwaka wa 2020, kama wewe ni mwinjilisti, au wewe ni mtume, au wewe ni mchungaji, au wewe ni nabii, au wewe ni mwalimu, huduma yako, amen, inapaswa iambatanishwe na huduma ya huyo nabii.
If you don't know who William Branham is, and you say you are a preacher, you don't know what God has done in our time.
Na kama ujue William Marrion Branham ni nani, na kisha unasema wewe ni mhubiri, na kwanza haujui ile ambayo Mungu amefanya kwa huu wakati wetu.
So who is that God who spoke to you?
Sasa ni Mungu gani ndo alisema na
And you don't know that God sent a ministry of a prophet in our time.
haujui ya kwamba Mungu alituma huduma ya nabii kwa wakati wetu?
That's not possible.
Hiyo haiwezekani.
You don't know.
Haujui.
You don't know that God sent a ministry of a prophet in our time.
Haujui ya kwamba Mungu alituma huduma ya nabii kwa wakati wetu.
Or you hear about William Branham
Wenda ushasikiliza kuhusu William
and you don't know what he has taught.
ya nabii kwa wakati.
William Branham,
Wenda ushasikiliza kuhusu William
and you don't know what he has taught.
kwa wakati.
William Branham,
Wenda ushasikiliza kuhusu William
he has taught.
ya nabii kwa wakati.
William Branham,
Wenda ushasikiliza kuhusu William
and you don't know what he has taught.
ya nabii kwa wakati.
William Branham,
Wenda ushasikiliza kuhusu William.
and you don't know what he has taught.
Amini ya kwamba Biblia ndio kitabu ambacho kinafundisha mafundisho ya mitume,
William, you believe that the doctrine of the church must be in line with the teachings of the prophet and the apostles.
na unaamini ya kwamba mahubiri inapaswa iambatane, iende kwa mstari mmoja na mafundisho ya mitume na manabii.
This is the cry of God. This is the voice of God in our time.
Hiyo ndiyo sauti ya Mungu kwa wakati wetu.
The voice of God in our time is that the church must return to their teachings of their prophets and the apostles.
Sauti ya Mungu kwa wakati wetu ya kwamba kanisa inapaswa irudilie mafundisho ya mitume na manabii.
And the prophet who did that,
Na nabii ambaye alifanya hiyo kazi,
who brought the church back to the teachings of the prophets and the apostles
ambaye alirudisha kanisa kwa mafundisho ya mitume na manabii kwa huu wakati wetu ni William Branham.
in our time, is William Branham. So if you are a preacher and you don't know what he taught,
Kusema kama wewe ni mhubiri na hujui kama Branham alifundisha
your ministry is working outside of the will of God.
hapo, huduma yako inafanya kazi nje ya mapenzi ya Mungu.
If you are baptized
Kama wewe ulibatizwa tofauti
differently, if differently from what the Bible teaches, the Bible says that the baptism is in the name of Jesus Christ.
na kile Biblia inafundisha. Biblia inasema ya kwamba ubatizo ni katika jina la Yesu Kristo,
It's not only one verse that speaks about that.
na si andiko moja tu ndio inasema kuhusu hilo,
It's not only two verses that speak about that.
na si andiko mbili tu ndio zinasema kuhusu,
There is not only one or two examples in the Bible.
na hakuna tu mfano moja mbili tu katika Biblia.
Everywhere where a baptism was executed in the Bible,
Mahali pote, mahali pote katika Biblia ambapo ubatizo ilifanyika,
it was done in the name of Jesus Christ.
ilifanyika katika jina la Yesu Kristo. Amen.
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 So, a preacher must be diligent.
Ni kusema mhubiri paswa kuwa na bidii.
A preacher must be approved of God.
Mhubiri anapaswa kukubaliwa na Mungu.
You must be the right person
Unapaswa kuwa mtu ambaye unastahili
to do that.
kwa kufanya hiyo kazi.
You must do it at the time of God,
Unapaswa na kuifanya kwa muda ama wakati wa Mungu,
and you must do it according to the word of God.
na unapaswa kufanya hiyo kazi kulingana na mapenzi ya Mungu,
According to the word of God.
kulingana na neno la Mungu. Amen.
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 So there are two things.
Kuna mambo mawili,
And this is something that I insisted on in Mombasa.
na ndio kitu ambacho nilikazia sana, niliweka kistari hapo huko Mombasa.
When the scriptures are being used,
Wakati mtu anatumia maandiko,
we must know that the scripture
tunapaswa jua ya kwamba andiko
has characteristics.
ama andiko ina tabia zake.
One, the scripture has the breath of God.
Tabia ya kwanza, andiko lina pumzi ya Mungu.
Second, the scripture is useful.
Kitu cha pili, andiko linafaa.
Number three, it is useful for teaching.
Jambo la tatu, andiko linafaa kwa kufundisha,
It is useful for rebuking.
linafaa kwa kuonya watu makosa,
It is useful for correcting.
na inafaa kwa kusahihisha,
It is useful for teaching.
na pia linafaa kwa kufundisha,
It is useful to equip the children of God in order for them to be fit to do what is good for God.
na linafaa kuvika watoto wa Mungu vifaa vinavyostahili ili waendelee kupigana kama vile watoto wa Mungu.
Amen.
Amen.
You can listen to the sermon.
Unaweza kusikiliza hiyo mahubiri.
Let's continue with this verse.
Acha tuendelee na hiyo andiko.
2 Timothy 2, verse 15.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15.
So, approved of God,
Hapa kukubaliwa na Mungu,
a worker who does not need to be ashamed.
mtumishi ambaye hana sababu ya kuona haya.
You know, sometimes, brothers and sisters,
Unajua wakati mwingine, ndugu na dada,
sometimes
wakati mwingine
you can do a job,
unaweza fanya kazi
and after doing a job,
na kisha kufanya hiyo kazi
you are ashamed of what you did.
wewe mwenyewe unasikia haya Kuona ile hiyo mambo umefanya.
Let me give you an example.
Acha niwape mfano.
For the guys who are in school today,
Kwa hao vijana ambao wako shuleni leo, ambao wanaenda shuleni,
you who go to school, sometimes you come and do an exam.
wakati mwingine unaweza kuja unafanya mtihani, unaingia katika chumba cha mtihani na kalamu yako,
You go into a room with your, you do an exam.
unafanya mtihani.
When you get out of the room,
Wakati unatoka katika chumba cha mitihani,
your colleagues tell you,
wenzako, wanafunzi wenzako wanakuambia,
Eli, how was it?
mtihani ilikuwa aje?
Sometimes you don't even want to answer.
Na wakati mwingine kwanza hutaki hata ujibu.
You are angry with yourself.
Wewe kwanza unajisirika, unajisirikia mwenyewe.
You are ashamed of yourself
Una haya, unasikia haya.
because you know that you did a poor job.
Kwa sababu unajua haukufanya mitihani vizuri.
Amen. Our sisters who cook food for us.
Dada zetu ambao wanatupikia chakula.
Sometimes we go to kitchen
Wakati mwingine unaenda jikoni, unaenda unapika chakula.
to cook food, and you may be distracted,
Na huenda unaweza kuwa ulizumbazwa
and what you are cooking, maybe it is burnt,
na kile ambacho unapika chakula chako kinaungua.
and you don't have other food items to do a good job, to do something else.
Hauna ingine chakula uliacha ghalani ya kutoshea ili upige ingine.
When you bring it to the table, yourself, you know that it's not good.
Sasa wakati unaleta hiyo chakula mezani, wewe mwenyewe kwanza unajua hii chakula si tamu.
Amen. And when your husband or maybe your invitees,
Sasa wakati mume wako au waalikwa wageni wako,
they say, sister, how did you, this, there was a misstep in the cooking.
sasa unasema dada, leo uliharibisha kabisa chakula.
You know, my brother, I was distracted.
Unajua ndugu yangu, nilikuwa nilizubazwa
And then the food got burnt on the fire.
na chakula ikaungua, mnisamehe kabisa.
I am very sorry. Anyway, you have examples.
Mna mifano, kila mtu ana mfano.
Anybody has an example. We all have examples of something that we have done and we know it's not well done.
Sisi sote tuna mifano ambayo tunajua tulifanya kitu lakini hatukufanya vizuri.
Amen. You are ashamed of what you did.
Na kwanza unaona haya ya mambo ambayo
This is what Paul is telling Timothy.
ni ile ambayo Paulo anamwambia Timotheo, wewe uwe na bidii
Be diligent, be approved of God, so that you don't fall into a situation where you are ashamed of what you have done.
ukubaliwe na Mungu ili usianguke katika hali yenye utaonea haya kazi ulifanya.
You come to preach, and you preach.
Unakuja kisha unahubiri,
When you get out of the pulpit, yourself, you know in your heart that you did a poor job.
wakati unatoka madhabahuni wewe mwenyewe unajua ndani ya moyo wako, sikuhubiri vizuri.
Amen. You get that?
Je, mnaelewa hiyo?
Going back to the role of the church to pray for the means and ends of preaching,
So, tukirudilia kuona hiyo kazi ya kanisa kuomba ili mahubiri wapate vifaa na watimize shabaha ya mahubiri.
you see your responsibilities vis-a-vis the preachers.
Sasa hapo mnaona jukumu zenu kwa wahubiri.
Amen.
Amen.
So when we get out of here, we know that we must pray for our preachers.
Kusema wakati tutatoka hapo tunajua kwamba tunapaswa kuombea wahubiri wetu.
This is what Paul is saying.
Ni ile Paulo anasema.
And then he says, rightly dividing the word of truth.
Na kisha anasema ukitangaza ama ukitoa neno la kweli kwa usahihi wote.
This is very important.
Hiyo ni muhimu sana.
Rightly dividing the word of truth.
Ukitoa kwa usahihi neno la kweli.
Rightly dividing. Yes.
Ukigawanya neno la kweli na usahihi.
Rightly dividing the word of truth.
Ukigawanya kwa usahihi wote neno la kweli.
The doctrine of a church
Mafundisho ya kanisa.
is the word of God rightly divided.
Amen.
Ni neno la Mungu lililogawanyika kwa namna iliyo sahihi.
Every topic of a preaching,
Kila mada ya mahubiri,
every topic of a teaching,
kila mada ya mafundisho
it has to work to make known the mystery of the gospel.
inapaswa itumike ili siri za Injili zijulikane.
Amen.
Amen.
Rightly dividing the word of God.
Ukigawanya neno la Mungu kwa namna iliyo sahihi, kama tunasema
If we say that the word of God is food,
ya kwamba neno la Mungu ni chakula,
food is different from a storeroom.
chakula ni tofauti na ghala. Ndio.
You get that?
Je, mnaelewa hiyo?
Which means this.
Ambayo inamaanisha hivi, dada,
Sister, if I come to your house
nikikuja katika nyumba yako na kisha
and I tell you that I am hungry,
nakwambia kwamba nina njaa,
I am asking you to give me food.
hapo ninakuomba chakula ambayo imepikwa, chakula,
Food, something that I can eat.
kitu ambacho tunaweza kula,
Something which will meet my needs.
kitu ambacho kitatosheleza hitaji yangu.
Amen.
Amen.
That is why Paul is saying that every scripture has the life of God.
Na ndio kama Paulo anasema ya kwamba kila andiko ina uzima wa Mungu, inafaa kwa kufundisha, kwa kuonya watu makosa, kwa kusahihisha.
It is useful for teaching, for correcting, for reproving.
Ndio ni kusema ile andiko inapaswa kufanya kitu fulani.
It must do something. If I ask you for food, you take me into your storeroom
Kama ninakuomba chakula kisha unanibeba katika ghala yako na unaniambia hii ni viazi,
and you tell me, you see, these are potatoes, these are sacks of rice.
hii ni mchele,
Now here I have some fruits, I have mangoes, I have pineapples here.
na hapa nina matunda, nina mango, nina embe, yani nina machungwa, na hapa nina mahindi,
Here I have a maize. This is olive oil.
hiyo ni mafuta hapo,
This is a cucumber.
na hiyo ni
Here I have onions.
na hapa nina onion, kitunguu.
This is garlic. You are making me walk in your storeroom.
Sasa huko unanitembeza katika ghala yako.
I don't need your storeroom now.
Mimi sihitaji ghala yako saa hii.
I am not asking you to show me how rich you are.
Kwanza sikukuuliza unionyeshe namna gani wewe ni tajiri.
I want something to eat now.
Ninahitaji kitu ambacho naweza kula saa hii.
I need food. I don't need a storeroom.
Ninahitaji chakula, sihitaji ghala.
Amen.
Amen.
That is why Paul is saying,
Ndio kwa maana Paulo anasema,
is telling Timothy, you must divide rightly the word of God.
anamwambia Timotheo, unapaswa kugawanya kwa usahihi neno la Mungu.
It means you go into the storeroom, you pick up 2 tomatoes, you pick up 2 onions, you pick up a kilo of rice,
Inamaanisha unaenda katika ghala, unachukua tomato mbili ya manyanya, unachukua vitunguu mbili, unakamata kilo moja ya mchele,
you go and you do some sauce, you cook rice, you bring me a plate, a dish.
unaenda jikoni na unafanya supu, unapika wali, kisha unaniletea sahani moja ya wali.
I don't need the whole storeroom.
Mimi sihitaji ghala yako yote,
I need food that I can eat.
ninahitaji chakula ambayo unaweza kula,
Because after I have eaten
kwa sababu kisha ni kula tu,
that meal, I will feel good.
kisha kula hiyo nitajihisi vizuri, na wakati nahisi vijihisi vizuri,
And when I feel good, I can continue doing my job.
naweza endelea kufanya kazi yangu.
If I'm a student, I can continue studying.
Kama mimi ni mwanafunzi nitaendelea kusoma,
If I am a worker, I can continue doing my job.
kama mimi ni mfanyakazi nitaendelea kufanya kazi yangu.
If you show me your storeroom,
Sasa ukinionyesha ghala yako
you are trying to impress me.
hapo, unataka tu unishangaze.
Yes.
Ndio, unataka unishangaze.
That is not the reason why I have told you that I'm hungry.
Hiyo sio ndio sababu iliacha nakwambia nina njaa.
You get that?
Unaelewa hiyo?
We must pray for our preachers.
Tunapaswa kuomba kwa ajili ya wahubiri wetu.
You must pray for your preachers.
Munapaswa ombea wahubiri wenu.
We need the equipment to do the work of God.
Sisi tunahitaji vifaa ili tufanye kazi ya Mungu.
We understand how small we are.
Tunaelewa namna gani sisi ni wadogo sana.
We understand how much we need the leadership of the Holy Spirit.
Tunaelewa ni mara ngapi tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu.
We understand how Jesus is important in what we are doing,
Tunaelewa mara ngapi Yesu ni wa muhimu katika kazi ambayo tunafanya.
because he is the one who must give us the right words at the right time.
Kwa sababu ni yeye ndo anaweza kutupatia maneno yanayofaa kwa wakati unaofaa.
Jesus is the one who knows and understands better the needs of his people.
Na kwanza Yesu ndo yeye ambaye anajua vizuri zaidi mahitaji ya watu wake.
And because he understands better the needs of his people,
Na kwa sababu anaelewa vizuri zaidi hitaji ya watu wake,
when he sends his servant,
wakati anamtuma mtumishi wake,
it is important that the servant be given the means to achieve the ends of the gospel.
ni ya muhimu huyo mtumishi apewe vifaa vinavyostahili ili atimize shabaha ya Mungu.
And you understand that when these means are given to the preacher,
Na mnaelewa wakati hivyo vifaa vinapewa kwa mhubiri,
it is not something that is attached to the preacher.
na kwanza si vitu ambavyo vinaambatana na mhubiri,
It is something that is attached to the Lord.
ni kitu ambacho kinaambatana na Mungu.
That is why Paul is saying, so that when I open my mouth,
Na ndio kwa maana Paulo anasema, ili wakati nitakapofungua kinywa changu
I will be a different person.
nipate kuwa mtu tofauti,
It is not that person that you know as your dad.
na nisiwe huyo mtu ambaye unajua kama vile baba yako.
It's not that person that you know as your husband.
Hapana, huyo mtu ambaye unajua yeye kama mume wako,
It's not that person that you know as your friend.
si huyo mtu ambaye unajua kama rafiki yako,
It's not that person that you know as your brother.
ni si huyo mtu ambaye unajua kama vile ndugu yako.
It is someone who has been given a uniform
Ni mtu ambaye amepewa nguo mpya
and he has been given the authority of Jesus Christ,
na ambaye amepewa mamlaka ya Yesu Kristo,
so that when he opens his mouth,
ili atakapofungua kinywa chake
he is given the right food for his people.
apate chakula inayofaa kwa watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
So we must pray.
Sema tunapaswa omba.
I must stop.
Na nitasimamia hapa.
I thought I would stop earlier.
Na nilifikiri ya kwamba nitasimamisha mbio, acha nisimamie hapa
Let me stop here, because we don't want to cancel or to defer the report.
kwa sababu hatutaki tena hiyo ripoti tuipane siku nyingine.
God bless this church.
Mungu abariki hili kanisa.
It's a small group, but it's a beautiful group.
Ni kundi ndogo, lakini ni kundi nzuri sana.
Amen.
Amen.
It's a great group.
Ni kundi kubwa.
God bless you.
Mungu awabariki.
And I'm happy to be serving here.
Na mimi ninafurahi sana kutumikia Mungu mahali hapa.
Amen.
Amen.
So,
Sasa
I will ask brother, please come and pray
nitaomba ndugu tafadhali kuja uombe kisha hii sehemu,
after this part briefly,
uombe kwa ufupi
and then we go to the next part.
na kisha tunaenda kwa sehemu nyingine.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu, kama vile tulikuomba wakati tulianza, tulikuomba utayarishie meza tupate chakula asubuhi ya leo. Mimi pamoja na kundi lote tunasema asante. Asante kwa mtumishi wako. Tunakusihi wewe mwalimu mwema, hii mahubiri tumesikia Baba, iwe faida kwetu na utufundishe kama vile neno lako lilituambia, na Baba yetu, kwa wakati unaokuja tuone faida ya mafundisho ya asubuhi ya leo. Bariki kila nafsi, bariki ndugu, na kwa kazi yenyewe inaendelea kuleta ripoti, vile vile umubariki kwa faida ya nafsi zetu, ndani ya jina la Yesu.